Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Pastor Ben. I come back to you again with the message of the gospel, the message of hope, the message of revival. This is New Life Church in Nkubu in Meru County, Kenya. I welcome you to the ministry of the word in Jesus' name. Let's pray for the word. Father, in the name of Jesus, we thank you for the word of today. As I speak to the viewers, I want to declare, may your word become life to him or her. May your word become strength and power. May your word lift us up and take us to the next level of life. Father, I thank you for this moment. As we share your word, may your word become true to us in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Today I come to you with the message of the gospel. Ama nakuja kwako leo na injili ambayo tunatoa katika kitabu cha Psalms 137. Nasoma kwa lugha ya Kizungu, neno la Mungu linasema namna hii. By the rivers of Babylon, there we sat down, we wept, when we remembered Zion. We hung our harps on the whirlwind in the middle of it. For there are those who carried us captive required of us a song, and those who purged us required from us a mirth, saying, Sing to us one of the songs of Zion. Number 4, how would we sing a song of Zion in a fallen land? Praise the Lord. Hiyo ni message ya ajabu. And then I also want to bring to you again the word from the book of the same Psalms 126 and verse 1. Verse 1 and 2. The word of God says, When the Lord turned again the captivity of Zion, we were like them that dream. Kwa Kiswahili nasema, Bwana aliporejesha mateka wa Zayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana wamewatendea mambo makuu. Praise the name of Jesus. Ndipo walisema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Tuko katika season ambayo bado makanisa zimefungwa, or the churches are closed all over the country, but the word of God is not closed. The word of God carries your life. The word of God carries power. And today as I come to you, the word of God talks about some people who are taken captives those days. Vile tumekuwa mateka sasa, because watu wametekwa na uwezo ambao mnaelewa, akili zimetekwa, mioyo ya watu imetekwa na wasiwasi na kutokuelewa kunaendaje. Na kuletea neno nikwambia kwamba hii si mara ya kwanza kuwa katika mateka aina hii. Kile cha muhimu sana ni vile utabeba Mungu kipindi hiki. Neno la Mungu lasema, maandiko imesema, katika by the rivers of Babylon. Watu walikuwa wanaishi Babylon na walikuwa watu wa kuabudu na kusifu Mungu, people of worship. Walitekwa mateka na hawangeweza kuabudu Mungu tena, hawangeweza kuwa na ibada, hawangeweza kuwa na dhabihu mbele za Mungu, hawangeweza kuwa na nafasi ya kumtumikia Mungu in freedom. Na hivyo ndivyo tulivyo sasa katika taifa la Kenya, na hivyo hivyo ndivyo tulivyo sasa katika ulimwengu mzima. People are in captivity for worship. People are in captivity for businesses. People are in captivity in their mentality. Watu wameshikwa akili na kila mahali. Watu hawaelewi, haujui kutakuwaje kesho. Na ni ulimwengu mzima. Ilifanyika hivyo kwa wana wa Israeli pale Babylon. Neno la Mungu linasema, Bwana tulipotekwa mateka pale Babylon, tulilia tukamwaga machozi tulipokumbuka Zayuni. My friend, nataka nikwambie namna gani lazima ukumbuke Zayuni. Zayuni ni siku za freedom. Zayuni ni siku ambazo Mungu alifanya kazi pamoja na wewe. Mhubiri free. Zayuni ni wakati ulihubiri Injili bila kuzuiliwa na kuwekwa mipaka. Leo huwezi ukaenda kesha hata ukitaka. Leo huwezi ukaenda kwa madhabahu kuomba ama kuabudu bila kuweka regulations zile zimewekwa, kumaanisha tuko katika aina ya kifungo. But niko na ujumbe kwako my friend, katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya kifungo hiki tunaye Mungu asiyeshindwa. Sema amen. Tunaye Mungu wa mbinguni hajabadilika bado.
Mungu hajashindwa. Wakati wana wa Israeli walienda katika kifungo, Mungu alikuwa na Mungu alikubalia jambo lile. Na Mungu alikuwa tu Mungu kwenye kiti cha enzi, lakini kuna siku ilifika wakatoka. Haleluya. Nazungumza nawe ya kwamba tumeingia kwa kifungo kama kile kiliingiwa na wana wa Israeli, wana wa Mungu katika Babylon, but hawakuishi kwa muda wote. Kulikuwa na siku ya kutoka. Nami naja kwako katika jina la Yesu. Kuna aina ya Babylon umefungiwa. Wacha nisiongee mambo ya corona kwa sasa, lakini kuulize, what kind of a Babylon? Uko mateka katika Babylon ya aina gani? Because ukiwa mateka katika Babylon ni kumaanisha ya kwamba huwezi ukapita, huwezi ukaenda upendavyo, huwezi ukafanya mambo upendavyo, ndoa yako iko na shida, hiyo ni kuwa Babylon. Finances uko na shida, hiyo ni kuwa katika Babylon. Hatuwezi tukaabudu Mungu vile tungependa kwa sasa. Hiyo ni kusema tumetekwa katika Babylon. Lakini Mungu wa mbinguni anajua. Haleluya. Kile unapitia Mungu anajua. Kile ninapitia Mungu anajua. Kile kanisa la Mungu linapitia Mungu anajua. Kile taifa linapitia Mungu anajua. Walipoingia Babiloni, maandiko inasema walilia wakaweka vinanda vyao chini. Wachungaji wameweka vinanda vyao chini, wanamuziki katika makanisa na ibada wameweka vinanda chini, wahubiri wainjilisti wameweka vinanda vinubi vyao chini. Maandiko inasema waliweka vinubi vyao chini wakalia. Nasemaje? Tuko majira ambayo kama kanisa na watu wa Mungu tujue kuna wakati wa kuweka vinubi vyetu chini, tulilie Mungu. Tukimlilia Mungu ana masikio anasikia. Wakalia. Mimi nakusihi wewe leo na nyumba yako, fanyeni ibada ya kushikana mikono asubuhi, shikaneni mikono jioni, ombeni, mlilie Mungu. Walimlilia Mungu wao waliokuwa kwenye mateka. Baada ya kulia, maandiko inasema sasa, tukirudi katika 127, kitu ambayo ni tofauti sana na kile cha mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ni jambo la kuletea ndilo unahitaji kwa Mungu. Neno la Mungu lasema ya kwamba baada ya mateka walilete ujumbe mwingine tofauti sana. Waliimba 126 wakasema, Bwana aliporejesha mateka wetu, when the Lord brought us again the freedom of the captivity, we were like people who were in a dream. Nimekuja kwako na neno la unabii this very hour ya kwamba a season of captivity is breaking forth. Hallelujah. Tunaposha mikono, tunapodeal na yale mambo inashughulikia maisha yetu, tunapodeal na janga hili, nimetumwa na Mungu niseme ya kwamba muda wa kukaa katika captivity si mrefu sana. Wakati maandiko imesema ya kwamba wakati Mungu aliondoa lile jambo, wanasema Bwana alipotuondoa katika mateka ya Babylon, tulikaa kama watu walioota ndoto. Ndimi zetu zilijawa na furaha na kelele za furaha, na tukamsifu Bwana. Niko na unabii kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akajae familia yako na kelele za furaha. Mungu akakuondoe katika umateka uliotekwa. Mungu akakuondoe katika vita unazopitia. Mungu akakuondoe katika hasira unayopitia. Mungu akuondoe na ondoe familia yako katika kifungo hicho, maana majira ya Mungu ikifika ya kuondolewa na kufunguliwa. I am telling you the truth in the name of Jesus. When the season and the moment for freedom comes, nobody will stop you. Nothing can stop you. I stand to declare as a servant of God, at this very moment, God is about to show forth. Mungu amenyamaza kwa muda tukiwa mateka, lakini Mungu anatokezea mara tena kwa maisha yako, na utaimba kama wana wa Zayuni waliosema ya kwamba Mungu alipoturejesha tulikaa kama watu waliokuwa katika ndoto. Na nenea maisha yako, Mungu akairejeshe, ukae kama kuna ndoto mpya, kukae kama Mungu akuweka atie wimbo mpya ndani yako, Mungu atie maono mapya ndani yako. Jambo ni hili, usisahau kumwabudu Mungu, usisahau kutembea na Mungu, usisahau kumsikiliza Mungu, maana bado anazungumza, na usisahau ya kwamba hatuko katika umateka wa mambo haya kwa muda mrefu, ni kwa muda mchache. Mungu aweke wimbo na shangwe kwa mdomo wako. Ninakubariki na kuombea neema kubwa, na Mungu akawe upande wako. Ni majira ya kuondolewa katika mateka ya Babiloni. Aina yoyote ya mateka uliyoshikwa, Nimeiondoa katika jina la Yesu. Na nena baraka, nasema hivi, there is still hope. Kuna matumaini makubwa. Usikufe moyo, usivunjike moyo, usione ya uendelei. There is still hope in Jesus name. Nataka nikuombee, nikubariki tunapoachana. Tukutane kwenye kipindi kingine. Baba, kwa jina la Yesu, naombea mtazamaji wangu kwa ajili ya kusikiza neno la leo. Nazungumza hope in their lives. Mahali adui amewafanya kuwa mateka, wale wagonjwa wakafunguliwe, wale wanaumia wakawe huru, wale wanateswa wakaondolewe kwa mateso yao. Mungu kainue kiwango kipya kwa maisha ya mtazamaji wangu, maana neno la Mungu linasema ya kwamba when the enemy will rise up like a flood, the Lord will set a standard higher. Naombea mtazamaji wa programu ya leo, may God raise a standard over your life in Jesus name. May God raise a new standard in your ministry, in your family, in whatever you do, a new standard. There is still hope in Jesus name. My friend, wewe ambayo haujaokoka, ningependa ukubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii maisha bila Yesu ni bure. Watu walio na mali, watu wasio na mali, kile kinafanya tuwe wa mtu mmoja ni kuokoka. Kuokoka sio ujinga, ni kuwa na akaunti nyingine ya maisha ya mbinguni. Tafadhali kubali Yesu akusamehe dhambi zako. Rudia nyuma yangu maombi haya. Bwana Yesu, nakupa maisha yangu, nisamehe, nifanye kiumbe kipya. Nisamehe dhambi zangu na makosa. Kutoka sasa mimi ni wako milele daima. Kwa jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. Basi wewe umeokoka sasa. Utamtafuta mchungaji karibu na wewe, pata kanisa nzuri ambalo linaabudu katika roho na kweli, ujiunge nalo pale, na Bwana wa majeshi akubariki. Namba yangu ya simu ni 0725 55 9923. 0725 55 9923.